Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami ninapona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.
Kake, mie nikwambie karibu na nafurahi sana kwa sababu tuambiwa njia moja ya kudumisha udugu ni hii ya kutembeleana, lakini pia kunipa fursa na mie siku ya pili ya kuja kukutembelea nyumbani ko.
Naam. Sawa, mimi nalijua hilo. Na mimi niseme tu kwamba nashukuru. Wewe siku yote utakayojisikia kuja nyumbani, basi muda wowote pale milango iko wazi. Lakini sasa vivyo kwa vivyo kake, wajua siku zote baba anapotoka wale watoto wategemea kwamba baba akirudi ana jambo lolote la kutufurahisha. Sasa ninakuja leo huku, vipi hakuna angalau kijambo chochote kizawadi nikawachukulia watoto wakaenda furahi nafsi zao?
Kake, zawadi haiombwa. Halafu wewe ulipokuja kunkuja kama wingu la nchoho, leta taarifa. Hebu siku ya pili ukija lete taarifa mwanzo uniangalie na mie ukiondoka, penye kibizi, penye kikuku, penye kombe, chaza, vihogo vyote nakutilia pahali pamoja. Halafu ukija uje na yule pumbavu jini, kwa sababu pekeo utakuwa huviwezi, apate kukubebea yule kirongo yule.
Kage, najua hiyo njia ya kujitetea tu, una jambo na wala huwezi sema kweli. Lakini sawa, alisikuumiza kichwa hilo. Kesho nao ni siku, tutaonana tukijaliwa.
Eh? Haya, mimi sasa siondoki, nabakia hapa hapa kwa sababu kuna mtu nasubiri.
Basi ya inshallah tutaonana kwa kisha.
Haya haya. Haya.
Kage! Kage! Subiri usikimbie eh?
Kuna nini? Unaona ng'ombe?
Ng'ombe ninamuona lakini sio huyu ba.
Nakuta chotara jeupe. Mtoto kankwenda juu utasema farasi wa India. Hey, mie kanidungu wapi yangu roho yule. Halafu siku zote zinakwambia kake nitafutia mchumba kwa kijijini kwenu, mimi nitaka nje nioe. Wanaambia kuwa hakuna. Kumbe watoto wako wanificha.
Aka. Haya mtoto huyo yukoje?
Huyo mtoto kankwenda juu, halafu mweupe kwa umeme wetu mara siku unawashwa siku nzima. Ule na ukate wiki nzima mimi sina haja kuwasha taa ndani. Maana mwilikiza ule anifa hasami nakwambia kani dungu wapi yangu roho.
Huyo mie nshanjua Sapuna.
Itakuwa wajua kweli. Haya, huyo Sapuna tabia ze nzipi maana itakuwa wajua, alafu mimi nitaka niweke mkono.
Mimi sitakwambia hafai, hankosesha riziki ze. Lakini pia sitakwambia afaa, ukaja ukanchukua ukamweka ndani, kukaa kuna jambo halijakurizi, ukaja ukasema kake Maulidi kanifanya kusudi. Twende pamoja mie na weye ukamuone.
Kumuonesha mwana hapo, lakini mimi siwezi jua mambo ya ndani. Sema wewe kwa kuwa waishi hapa itakuwa wajua japo kwa asilimia chache mambo ye. Hebu niambia. Pafa, maana sitaki mfanye ujakhili hapo. Nakuja kwa jambo la kheri.
Mie najua hivyo kuwa kushamuona. Lakini ninachotaka tukifika pale kuna kitu mie takifanya.
Utakifanya wewe.
Sasa hapo utapata kujua japo robo kama huyu mie anifaa au hanifai.
Hivyo eh? Basi sawa tu mashauri. Twende.
Twende zetu.
Nikuona.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Hujambo?
Sijambo.
Sasa saa hizi sio tutatoka safari ya mbali. Na huyo mgeni wangu asema hata nyumbani hafiki. Kwa kufanya maarifa kwanza umpe maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Msijali mmepata. Maji haya hapa.
Sapuna.
Oh.
Hapa kwenu jana kulikuwa na uganga?
Waganga?
Waganga ehe.
Oh, hapa hapa jaja waganga.
Aka. Mbona kuna mtu kanwekea hirinzi?
Hirizi?
Hii hapa he. Hii hapa hirizi.
Nilijua mimi majirani wabaya. Wiki nzima hii mimi naoteshwa kwenye ndoto. Naoteshwa kwa kuna watu wananifanyia uchawi hapa. Majini yangu yananikalia hapa kifuani hapa. Yananiambia kuna watu wanakuroga. Na kila kitu kufanya jambo wananiambia tulia tulia, lakini nasemaje? Hamuniwezi kwa chochote. Mimi nina majini kibao, nina majini mashoga, nina majini mabasha. Hamuniwezi nasema.
Sasa nikuulize kitu. Huyu aliyemo humu Sapuna au ni mtu nzima?
Wote Sapuna yumo, mtu mzima yumo.
Tawire, Sholila, Mbwaka, Yega. Nachokuomba mtu nzima uende zako. Umwache kitu apumzike.
Keshaenda.
Yaliyowasemwa kuyasikia.
Yaliyopo yote mimi najua Mau, yaliyopo yote na yani nayajua. Aliyosema kiti yote nimeyasikia. Watu hapa wabaya, hapa Mau watu wabaya wananifanyia ubaya mie, lakini nasemaje? Sikubali. Sikubali. Nyie shida yenu si maji ya kunywa? Tena hayo maji ya kunywa pengine yana majini ya sharogo usianywe hayo. Hivi ninavyosema sasa hivi sendi kuna wa miguu, nenda kuchukua baibu, nenda kijijini kwetu, ndachukua majini nasema polo zima tutushinda na uchawi hapa. Nyesi mnajua kuroga. Sasa ndachukua tena, ndachukua jini basha watakoma. Tena ni
Kake. Mtu mke kama ni kumuona kushamuona. Sema twenda posalini.
Wapi?
Wao yule mtu mke.
Nkapose pale?
Ndiko tuliko kwenda ati.
Asalala. Hehe. Kake Waswahili wakwambia dalili ya mvua mawingu. Na mimi dalili nishaziona. Yule mwanamke aonesha kwamba apenda kushirikina. Haya leo iweje kwamba kumtupa wewe kijitu kidigi tu pale. Atatalika Sema kankanyaga moto. Haya, mimi njamuona mweka ndani ule si hajaniroga anifanye chochote. Siwezi kufanya unyago huo.
Hawakavyo yule bila umeme.
Kwa kuwa hajashinda kimetemete wala hasaidi chochote baharini. Yule cha kufanya mimi sitaki tena. Insha khairi. Mimi nakuja kusalimia hapa na salamu ishafika. Kwa heri.
Kake mie nashukuru kwamba kuniona mwenyewe. Maana ningekwambia hafai, ungeniona kinga riziki. Na mie hilo silitaji. Sasa hicho ndo kipimo sahihi. Hafai yule.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.